Timu ya taifa ya Tanzania kwa wachezaji wenye umri chini ya miaka 17, Serengeti Boys imefuzu kucheza fainali za mataifa ya Afrika baada ya kutinga fainali za CECAFA. Fainali za AFCON zimepangwa kufanyika mwaka 2022 nchini Morocco. Serengeti Boys imekata tiketi hiyo baada ya jana kuifunga Ethiopia kwa mikwaju ya penati 4-3 katika mchezo wa nusu fainali ya mashindano ya vyama vya soka katika ukanda wa Afrika Mashariki. Licha ya kucheza pungufu kwa muda wa dakika 20 katika mchezo huo, haikuwazuia Serengeti Boys kuondoka na ushindi katika mchezo huo. Kutokana na ushindi huo, Serengeti Boys hivi sasa itaivaa Uganda katika mchezo wa fainali. Serengeti Boys ndio walikuwa wa kwanza kupata bao kupitia kwa Omar Sultan kutokana na mpira wa adhabu ndogo nje kidogo ya 18. Dakika 68 ya mchezo, mchezaji wa Serengeti Boys ambaye anajulikana kama Kasim Ibrahim alitolewa nje kwa kadi nyekundu. Dakika 71 ya mchezo, Ganta wa Ethiopia alisawazishia timu yake. Mpaka dakika 90 zinamalizika, Serengeti Boys ilikuwa ina bao moja huku Ethiopia ikiwa na bao moja pia, kitendo kilichosababisha mikwaju ya penati ipigwe na Serengeti Boys akaibuka kidedea baada ya kipa wa Serengeti Boys kuchomoa mikwaju miwili ya penati. Timu zote mbili ambazo zimeingia fainali ambazo ni Serengeti Boys na Uganda zimefuzu kucheza fainali za AFCON mwaka 2022 huko Morocco. Ulikuwa ni mchezo mgumu, lakini tunashukuru kuwa tumefuzu kwa fainali, lakini pia tiketi muhimu ya kushiriki mashindano ya AFCON mwakani ambayo yalikuwa malengo yetu. Haya ni maneno ya kocha wa Serengeti Boys ambaye anajulikana kama Abu Omar.